Ndugu zangu mahujaji wenzangu, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa salama katika siku hii ya pili ya hija yetu hapa mahali pa Mungu, pa huruma ya Mungu. Kama kuna ambaye haguswi na upako wa huruma yake Mwenyezi Mungu mahali hapa, ninasema kwa kweli huyo wana mikosi, ndio maana yangu. Na kwa kweli inabidi tumwombe Mwenyezi Mungu tusiwaachie, ili nao wote tupate kuguswa na hii huruma ya Mungu inayojidhihirisha mahali hapa. Wapendwa ndugu zangu, mimi namwomba Mungu huruma yake, na nawaomba na nyinyi mahujaji wenzangu muniombee, ili kile ambacho anapenda niwashirikishe akiweke kinywani mwangu, kusiwe na lolote lile ambalo linatoka katika hisia zangu mimi mwenyewe, bali kila kitu kitokane na huruma yake kwa watu wake aliowaita mahali hapa. Baba Askofu Michael Msonganzila amegusia kidogo na tena kwa undani kabisa maana ya masomo ya leo. Sasa mimi nimeumbwa niseme neno pia, na najua baba yetu ambaye ni kiongozi wa kituo hiki cha huruma ya Mungu, Padri Adam, aligusia mazito kwa siku ya leo katika mafundisho kwenye mada zote alizotoa. Mimi nazihesabu ziko mada nne, japo anasema mara nyingine ni mbili. Lakini mimi naomba tu niseme kile ninachokiona. Mimi namuona Yesu ambaye amekufa, ameuawa, tumemuua sisi. Alafu namuona Yesu ambaye amefufuka, lakini sisi hatujui. Halafu niwaone ninyi, na ndivyo ninavyowaona ninyi hapa na mimi mwenyewe, kama wale wanafunzi. Mahujaji wenzangu, kwa siku hii ya leo nimeangalia hilo, nikamwangalia Kristo na upole wake, nikamwona anavyowapeleka pole pole, mna chochote chakula. Unajua, ndio huruma hiyo inajionesha sasa kwamba yeye katumwa na Baba ili atuletee huruma yake Baba, lakini yeye mwenyewe akiwa mshiriki mkamilifu wa mapenzi ya Baba yake. Kwa maana anasema chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Kwa hivyo huruma ya Mungu inatekelezwa sasa na inaonyeshwa kwetu kwa namna ya pekee kupitia kwake Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli, ambaye anatufundisha sasa. Kwa siku ya leo, mahujaji wapendwa, tunaambiwa tuwe na matumaini makubwa kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Wengine tumeomba labda magonjwa yatutoke, wengine tumeomba shida za nyumbani, wengine tumesali sana ili tuweze kuinuliwa kiroho, lakini labda tunajisikia kwamba hali sio nzuri bado, au tunakata tamaa, hatuna matumaini. Mungu wetu ni mwaminifu, hilo linakuja kwetu. Sasa mimi kadiri nilivyosikia yale ya jana na ya leo, nikaona sisi mahujaji kwa mwaka huu na kwa siku hii ya leo, Mungu Yesu yeye mwenyewe anatueleza huruma ya Mungu kwa wosia wake, naye anatuambia hivi, mpendwa ndugu yangu, katika maandiko matakatifu kwenye Injili ya Yohani sura ile ya 14, sura ya 15, sura ya 16 na sura ya 17 inaeleza wosia wake Yesu ambao unatangaza basi hiyo huruma ya Mungu. Ninaomba huruma ya Mungu ambayo imeletwa hapa kwetu na Kristo anapotuzungukia sasa kila mmoja, ikampenye kila mmoja na jue wosia wake Yesu Kristo. Sehemu ya kwanza tu, sitagusa wala sehemu ya pili wala ya tatu, ila kusema sehemu ya pili iko kwenye sura ile ya 16, 15 na 16, na ile sehemu ya tatu iko katika sura ya 17. Lakini kwenye sehemu hii ya kwanza tu, wosia wake Yesu, siwaachi yatima. Ni ndugu zangu wapendwa, mahujaji wenzangu, sisi tusiwe na wasiwasi, tuendelee tukijua kabisa kwamba Kristo ambaye ametupa wosia huu kwamba hatuachi yatima peke yetu, yu pamoja nasi. Kuamini inaweza ikawa vigumu, lakini tumwambie utusaidie katika kuamini kwetu, tuweze kujua kabisa kwamba hii huruma ya Mungu inayotangazwa hapa hapa katika sehemu hii yake Mwenyezi Mungu ya huruma itukumbushe kwamba sisi si yatima, sisi tu pamoja na Kristo, na amejenga uhusiano mzuri nasi, na anaendelea kujenga uhusiano mzuri na Baba, na anaendelea pia kujenga uhusiano mzuri na Roho wa Mungu. Niombe basi tunapoendelea na maandalizi ya sherehe ya huruma ya Mungu, kila mmoja akumbuke wosia huu, amwamini na awe na imani thabiti. Yote yaanzie kwake Yesu Kristo huyu wa huruma, na yakamilike ndani yake, na katika kuenenda pamoja nasi kama alivyoenda na wale wanafunzi pale mwanzoni katika tokeo hili alipotokea kwa Petro na wenzake, mwishoni hakuna mtu aliyeuliza swali lolote, walimtambua kwamba ni Bwana na Bwana Mwokozi na mkombozi wetu aliye kati yetu. Mungu azidi kuwabariki ndugu zangu, atubariki sisi sote, na kwa mkono wa mchungaji mkuu wa jimbo hili tuitegemee hiyo sadaka takatifu ambayo Kristo anatoa pamoja nasi, atufanye tuwe dhabihu iliyo safi na inayompendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.